Okay, niko na swali.
Uliza.
Hii dini ya Kristo huwa mnasema si dini ya kweli.
Ongea na maiki kabisa.
Nasema hivi, hii dini ya Kristo huwa mnasema si ya kweli.
Safi.
Hii Christianity. Ningependa kujua kwa nini hii dini yetu si ya ukweli.
Abasi anajua, mimi sijui.
Haya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa hiyo sasa tunarudi raundi ya pili sasa. Rafiki yetu anauliza swali mzuri. Hati nyinyi mnasema hii Ukristo si dini ya kweli. Kwa nini mnasema Ukristo sio dini ya kweli? Kwanza nani husema maneno hayo kwanza?
Ya, Waislamu wengi uniambia hivyo.
Wao kuambia hivyo.
Yeah.
Sababu ya kuambia hivyo ni sababu ni hii. Hebu nisomee 21:92 kwanza, Nasor Hamis. Alafu naitwa nani kwanza?
Naitwa Joe.
Joe.
Yeah, Joe.
Ah, asante sana. Mimi naitwa Abbas. Sasa Joe, wacha kwanza nikwambie sababu ya kwanza 21:92.
21:92 nasema bana, audhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Angalia nani?
Alafu kabla usome mwalimu, ndugu yetu hapa.
Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa
Kula maji tu amesema.
Ni nani anasema?
matam.
Huyo ni Yesu anasema.
Unasema sio Mungu.
Tunaenda taratibu kwani
Wewe huyu Yesu sio Mungu?
na sasa umeruka mada. Yesu ni Mungu tena.
Si ndio anasema?
Asante kidogo. Umetairiwa baba?
Mimi kutahiriwa kuko mara mbili, niambie kutahiriwa gani?
Hiyo ya kutairiwa nyama yako.
Ndio nikujibu, ujue wewe ni msomi, kutahiriwa kuko mara ngapi?
Mimi nauliza hivi.
Sababu naona unatumia neno hujui.
Kutairiwa, mimi nauliza kutairiwa ya nyama yako ile ulitolewa.
Nyama nilitahiriwa hiyo. Na hata nimetahiriwa kiroho.
Ulitairiwa. Tulia pole pole. Umetairiwa pande hii. Yesu ametairiwa pande hii.
Si ndio?
Mungu anaweza tairiwa?
Wewe hujui.
Na kuuliza Mungu anaweza tairiwa?
Alikuja kwa mfano wa mwanadamu.
Chukua maiki.
Tuendelee na wewe.
1:17 Yakobo. Mungu wewe mzee hapa uchomoki.
Niko na wewe.
Leo nadhalilika na mwanamke wa Helen G.
Niko na wewe.
White.
Hata sikuogopi. Tuko na wewe hapa, wewe utapendwa tu.
Mwanamke wa Ellen G. White. Alafu naomba kiti moja mpatie jamaa anaitwa Yakubu hapa.
Si nimekuambia kuna sinagogi ya shetani.
Kiti moja hapo inshallah. Kuna jamaa anaitwa Yakubu hapa.
Anaitwa Yakobo, atuachie Yakobo.
Alafu yeye Yakubu ana maswali mazuri lakini anapenda kuexplain, explanation inakuwa huko kwa chachi. Soma hiyo.
1:17 Yakobo inasema kila kutoka kuliko kwema,
Ndio. Kila kutoa.
kila kutoa kuliko kwema, na kila kitolewacho kilicho kamili kutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga.
Ndio. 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 Ehe.
Kwake
Nini?
hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka.
Nini? Mlio. Mpe. Mungu anasema kwake hakuna.
Nini sasa unanisomea? Mimi si mtu wa kusomewa maandiko ambaye sijui inaongea kuhusu nini. Wasikia? Mimi si mtu wa kusomewa hivi. Ni nini kwanza unaniambia? Tuko na wewe hapa kwanza hapa na kwa dunia.
Nakuuliza hivi,
Ni nini sasa inaongelewa pale?
Biblia inasema hivi.
Unajua mimi sielewi, sisomewi basi hivi.
Utaelewa saa hii na ukilewa sana usilewe.
Sababu hata shetani anasoma. Niko na mimi niko na wewe. Hebu tuende Mathayo 6 nikuonyeshe wewe ni nani.
Oh. Kidogo bana,
Si nataka kuharakisha haraka.
nimeambiwa aje 18:13 Methali, nimeambiwa hivyo.
Ya nini?
Ndio kwa nini huko alafu nakupa maiki, chukua maiki.
Sitaki fumbo.
Mimi sijakuuliza hizo maneno zote unaniambia. Mimi nimekuuliza simple. Nikikwambia nipe andiko utanipa. Maelezo nitakuitisha, lakini kwa saa hii hujaweka kwa wallet.
Methali ngapi mwalimu?
18:13.
18:13 Methali nasema yeye aijibuye
Yeye ajibue kama huyo mzee.
kabla hajasikia,
Kabla hujasikia nilichokuuliza, kabla hujasikia,
ni upumbavu na aibu kwake.
mpe maiki ili usiwe mkumbavu mzee.
Nimesikiza ama sijasikiza?
Hujasikiza?
Nimekuuliza maandiko umenisomea inaongea kuhusu nini?
Sawa, chukua maiki.
Hivyo mimi.
Hebu nione Waislamu hapa inshallah. Wewe Muislamu rafiki yangu? Hapa Waislamu. Maisha. Wewe mzee, acha mapenzi.
Daudi, karibia hapo nikusalimie. Au kuja kijana amerudi, njoo kijana uulize swali yako moja hapo ili tuweze kuendelea. Mzee wewe acha maneno yako, nimeambiwa wewe hatuelewani kwa sababu wewe umekuja kubishana hapa. Mungu hawezi kuwa mwanaume alafu akakuwa Mungu. Sasa wewe unataka kutuonesha nini? Ati Mungu ako na kitu kama yako? Inna lillahi.
Inna ilaihi rajiun.
Wewe unakojoa hapa hivi najisi tupu, Mungu akuwe na najisi rafiki yangu. Eh? Okorio bokimana ande na ichingeni ogochieka uga wacha uturetera ogochinga. Esike omugakori. Esike. Mpatie huyo ndugu. Rafiki yangu, mada ilikuwa tu simple, nataka uulize swali direct. Sasa nataka tuende swali direct. Huko tumeshindwa kujibu, umeshindwa. Sasa nakuuliza, leo ilikuwa utabiri wa vitabu kwamba vitabu ni vinne na viliharibiwa tatu, imebaki Korani peke yake. Una swali au una swali ingine?
Sasa hii sina neno la kusema, labda ulizia huyu
Peana maiki kwanza hapo. Kunja ngumi Muislamu, kohoa kidogo. Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir! Unajua kwa nini wanasema ana la kusema?
Allahu Akbar.
Kaja kumuingiza Yesu pale mtoto wa Mungu wakati anajua ni uongo. Sasa kaona da, huyu sijifichi. Na leo jifichi. Mpe Daudi. Nimemtangazia tu mada. Daudi, amani ya Mungu ya pamoja nawe.
Niko salama Karanja.
Asante, karibu.
Shukran.
Naam, ndio najua unaitwa Dau.
Ndio.
Asante. Mkristo ama Mmesia?
Masihi, mfuasi wa Masihi.
Masihi. Nzuri.
Naam.
Aha, mfuasi wa Masihi. Unasemaje wewe katika hizo vitabu?
Nimesikia umezitaja ukasema kwamba vitabu vitatu vimeharibiwa na ukasema kitabu kimoja ndicho kimesalimika ama hakijaharibiwa.
Naam. Ndio kimesalimika. Ni kweli.
Sasa
Yaani tunasema, wacha nikuweke wazi kidogo.
naam.
Waislamu huwa hawakatai Torati, Injili na Zaburi, hapana.
Naam.
Huwa wanazikubali.
Ndio.
Zilikuwa na manabii wa Mungu.
Naam.
Lakini kwa muda huu hizo vitabu hazimo. Kwanza ya Torati ya Musa ilishikwa na wauni. Hiyo mpaka wakaichoma.
Naam.
Injili ya Yesu ilifichwa. Wakatuandikia Injili ya Paulo. Unanifahamu? Sasa sisi hatuamini kwamba kuna Injili kwa Biblia na Torati kwa Biblia na Zaburi kwa Biblia.
Nasikia maoni yako. Naam.
Hiyo tunaamini tu zipo, lakini si zile originali. Ehe.
Okay. Nimesikia malalamishi yako ama hoja zako.
Hebu kaa pande hii, kuna mzee hiyo maiki yake kutusumbua. Ehe.
Naam. Nimesikia jinsi ambavyo umesema ya kwamba Injili na Zaburi na Torati zimeharibiwa, na kuna hili andiko nilisoma, ningeomba pia msomaji atusomee sote kumi na ngapi?
Ndio. Ndio.
16:16 Luka, alafu tuwe na hali ya kuitafakari.
Uliza swali. Haya. Somea 16 16.
16:16 Luka
Ndio.
inasema, Torati na manabii vilikuwapo mpaka Yohana. Tangu wakati huo habari njema ya ufalme wa Mungu hutangazwa na kila mtu hujiingiza kwa nguvu. Lakini ni vyepesi zaidi mbingu na nchi vitoweke kuliko itanguke nukta moja ya Torati. Kila amwachaye mkewe.
Nadhani tumesikia andiko ambao msomaji ametusomea ya kwamba Torati na manabii zilikuwepo tangu wakati Masihi anasema hayo maneno, na anasema ni vigumu Torati kubali nyinyi ambaye ni Masihi, na mpaka kwenye Kurani ametabiriwa pale ama ametajwa. Sasa mimi nauliza, kwani hawa manabii ambao tunawapata walikudanganya, walidanganya? Kwa sababu amesema ya kwamba Torati haiwezi tanguka, kisha ya kwamba ukasema Torati imetanguka, licha ya kuwa hukutoa aya, lakini aya ikasema ya kwamba Torati haiwezi tanguka. Sasa kama wewe mwalimu, hebu tusaidie na hiyo hoja.
Yaani walai Daudi, tangu umeanza kuuliza maswali leo ndio umeuliza swali. Mbona huku Torati isemekane imeharibika na huku Luka aseme haijaharibika? Si ndio?
Andiko inasema ya kwamba haijaharibika ama haiwezi.
Asante sana.
Haiwezi hata kwa hata nirudie kidogo tu. Torati na manabii vilikuwepo mpaka Yohana, yaani wakati wa Yohana Mbatizaji. Tangu wakati huo habari njema ya ufalme wa Baba hutangazwa na kila mtu hujiingiza kwa nguvu. Lakini ni vyepesi zaidi mbingu na nchi kutoweka kuliko itanguke nukta moja ya Torati.
Umemaliza?
Nimemaliza.
Umesoma kitabu gani?
Tumesoma Luka.
Asante. Luka ni nani?
16:16.
Ndio tuendelee. Huyu Luka ni nani?
Naam. Tunaona ni mfuasi wa Masihi kama jinsi ambavyo pia mimi ni mfuasi wa Masihi.
Luka ni mfuasi wa nani? Chukua hiyo Biblia umeshika na mkono. Moja moja Luka. Patie huyo mic.
Haya, naye.
Hiyo yenye ulikuwa umeshika hiyo. Ehe. Tunaangalia kama kweli Luka ni mwanafunzi wa Yesu, alafu nikurudishe huko nikubomoe. Uangalie Torati uongo yenye iko nayo hadharani. Biblia ndio inasema Torati, yaani hapo uchomoki. Twende.
Tena mwalimu nasema
Ehe. Naam.
kwa kuwa watu wengi oh, sawa.
Hebu fungua hiyo page nyingine hapo.
Hiyo kadri ya mapokeo ya zamani, kadri ya mapokeo ya zamani sana, Injili ya tatu imeandikwa na Luka aliyezaliwa Antiokia akawa daktari.
Ehe. Sikiliza vizuri Daudi hiyo. Sikiliza wewe na nani? Safi. Mpe maiki kwanza. Kwanza Luka amezaliwa wapi?
Tunasikia Antiokia.
Wapi? Si Yerusalemu, na Yesu hajaenda Antiokia. Ehe.
Alikuwa mpagani,
Sikiliza wewe, Yesu hajawahi kuwa na mwanafunzi mpagani. Luka ni mpagani.
alikuwa mpagani, si Myahudi kama walivyokuwa akina Mathayo, Marko, Yohana.
Ehe. Maliza. Ndiam. Unaona, mpe maiki. Kumbe Luka hakuwa nani?
Naam.
Luka hakuwa nani?
Kwa mujibu wa hii andiko inasema ya kwamba alikuwa mpagani.
Hakuwa nani?
Hakuwa nani?
Hakuwa nani? Ina maana Daudi, chukua maiki warudie. Ina maana usikilizi rafiki yangu, sikiliza.
Hebu arudia.
Yaani tatizo lenu subiri mwalimu wangu, tatizo lenu wacha kuja kubishana.
Kadri ya mapokeo,
Sikiliza kwanza inachosomwa, ndio uko na masikio mbili, yani sikia sana, ona sana, nusa sana, sema kidogo. Twende.
kadri ya mapokeo ya zamani sana, Injili ya tatu imeandikwa na Luka
Ya nani? Kwanza Luka ndiye ameandika hiyo Injili. Luka si mwanafunzi wa Yesu. Ehe.
aliyezaliwa Antiokia akawa daktari.
Unaona, Luka alizaliwa Taki.
Alikuwa mpagani, si Myahudi kama walivyokuwa
Alikuwa Luka ni mpagani. Mpe maiki. Luka sio nani?
Kwa mujibu wa hii aya inasema Luka ni mpagani.
Sio nani?
Lakini subiri, maneno si Myahudi.
Sio nani?
Kwa mujibu wa nini?
Bas, kwa mujibu wa Luka mwenyewe.
Subiri, si Luka mwenyewe, ni maelezo.
Ehe.
Sasa mimi nilikuwa na ngoja nitolee aya, nikaangalia nikashindwa, hiyo aya iko wapi?
Ehe.
Sijaisoma. Kumbe ni maelezo ya mapadri Warumi.
Aha.
Si hata mimi nitoe maelezo, usikie.
Taratibu tu kidogo.
Hata nimetoa maelezo.
Nakupa time, nakupa utoe.
Naam.
Hiyo maelezo iko ndani ya nini?
Maelezo si aya kwenye Biblia.
Iko ndani ya nini? Sawa, iko ndani ya nini?
Si aya kwenye Biblia.
Iko ndani ya nini?
My friend, maelezo ni ya nani?
Jamani, hebu subiri kidogo. Subiri kidogo. Hii maelezo iko ndani ya nini?
Umetusomea maelezo ya nani? Iko katika hii Biblia ya Imprimatur.
Iko ndani ya?
Biblia ya Imprimatur.
Umemaliza, leta hiyo yote. Kumbe hiyo maelezo iko kwa Biblia.
Sasa kwa hivyo si ni maelezo si nini?
Usikimbie. Hiyo ni Biblia. Sio haya.
Good. Ni maelezo si nini?
Sijui.
Si aya. Sasa kama jinsi ambavyo tumesomewa maelezo, naomba pia tusomewa maelezo ya hii tafsiri.
Ehe. Tafsiri gani? Tafsiri gani?
ya Kimisiani.
Oh, kimisiani. Sasa hiyo imekuwa ni ya uongo. Angalieni Waislamu, si ngoja maiki inasomwa, kunja ngumi. Yaani wewe Muislamu, ngoja nikupe taarifa ulikuwa huna Daudi katupa. Kunja ngumi, kohoa kidogo, takbir. Takbir. Angalia takbiri ni ya nini umepiga. Daudi katoa tafsiri nyingine, ina maana ile ya kwanza ya uongo, lakini ya kwendi hivyo. Mpe maiki ya kusomea hiyo tafsiri.
Ni sawa. Kitu iko mwalimu, nataka tuelewe ya kwamba atasoma, lakini kuna maneno ya mapadri.
Soma hiyo tafsiri ya Masihi.
Sisi hatufuati maneno ya mapadri, tunafuata andiko.
Tunafuata haya
Sasa ungenitolea andiko ama utolee huu maandiko. Mimi nimetoa andiko ambayo inasema sawa, itasomwa, ambayo inasema Torati haijaharibika.
moja moja, Luka moja moja.
Na sasa kwa sababu kuna shida na Luka, mimi nitakutolea mwanafunzi mwingine ambaye anasema hivyo hivyo.
Tulie kidogo, sina shida na Luka.
Tuko na shida na Luka kwa sababu amesema Torati ya umesoma Luka.
Nilichotaka kufanya, subiri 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 kidogo. Chukua maiki nani kidogo. 1:53 Makabayo wa kwanza. Chukua hiyo. Chukua hiyo. Si amesema anataka aya. Aya ndio hiyo, ukatae. 1:53 Makabayo wa kwanza. Isikilize hiyo aya. Hiyo ni aya, si maelezo, ukatae. Alafu bishana huyo profesa kwa sababu wewe ni msomi kumuliko.
Wakati anatafsiri Biblia, maskini wa Mungu Daudi hujazaliwa.
Anasema hata Waisraeli walilazimika wazifiche katika
Walilazimika kujificha
makimbilio ya kisiri huko na huko.
ndio
Siku ya 25 ya Kislevu
Yake ya Keselfu,
mwaka wa 45 waliweka chukizo la uharibifu juu ya madhabahu, na katika mji ya Uyahudi kila upande walijenga vidhabahu vya miungu, wakavizuka uvumba milangoni pa nyumbani na jingiani, na vitabu vya sheria
Safi. Juu twende. Nini? Ndio. Asanti. Rudia tena. Na vitabu vya Torati walivyovipata Mayahudi, vitabu vya Torati. Rudia tena.
walirarua vipande vipande,
Ati walifanyeje? Daudi, Torati iliraruliwa pieces pieces.
wakaitekeza.
Wakaiteketeza.
Mtu yeyote apatikane na kitabu au aliyokaa, samahani kidogo, mtu yeyote
Mpe maiki. Mpe maiki kwanza. Andiko linasema vitabu vya Torati vilifanywa nini?
Naam. Nimesema sheria, sijasema Torati. Sawa.
Kwani sheria ni nini kwa mujibu wa andiko, Daudi?
Sawa, zilichomwa.
Usinikorofishe rafiki yangu pia.
Zilichomwa na
Kwa hivyo Torati ilifanywa nini?
kwa mujibu wa hii inasema zilichomwa.
Kabla hazijachomwa zilifanywa nini?
Vilipatikana, vikachomwa, anayo.
Mpe maiki huyo. Unaona sasa? Yaani matatizo Daudi, mpe maiki huyo. Tatizo kuja kupinga. Yaani wewe usikilizi aya. Hebu rudia tena usikilize kabla ya kuchomwa zilifanywa nini? Sikiliza vizuri. Usiwe mbishi rafiki yangu.
inasema na vitabu vya sheria walivyopata
Si hawa walivyovipata vitabu hivyo vya Musa,
walivirarua vipande vipande,
mpe vilifanywa nini?
Vikararua vipande vipande,
Saa hii chukua hiyo Biblia peji moja urarue vipande vipande, itasomeka tena, itarudiana.
haiwezi.
Asante, mpe maiki amalize.
Haya, anayo.
Takbir!
Allah,
Kumbe Torati kwisha, wakaviteketeza.
wakavitekeza.
Mpe after kurarua wakafanya nini?
Wakaziteketeza.
Nani ana kiberiti hapa inshallah? Na mnipe karatasi moja inshallah. Tuteketeze karatasi alafu irudishe, alafu isome. Uislamu ukuwe inna lillahi, kama una umekufa chamende.
Wa inna ilaihi rajiun.
Haya, umemaliza?
Nimemaliza.
Haya, sasa umesoma kitabu gani? Wa Makabayo 1:54.
Sasa kitabu gani iko ndani ya kitabu gani?
Umesoma wa Makabayo wa Biblia.
Ni aya, sio aya?
Sasa subiri, unajua nimekupa nafasi.
Ni aya kwanza.
Ni aya umesoma
Basi takbir. Ngoja kidogo.
wa Makabayo.
Takbir.
Sasa sikiza, somaji, somea hapa.
Kaitisha nini Waislamu? Subiri kidogo Daudi.
Mwalimu, angalia aya ambayo umetutolea, umetolea katika kitabu cha Makabayo, sawa?
Kaitisha nini Daudi? Aya unayo, soma hiyo. Ndio.
Vitabu ambavyo vikubaliki. Hizo sio vitabu vinakubalika, na mimi nakutolea mahali ambapo havikubaliki. Haya, tusome.
Kidogo Daudi, kidogo tu.
Hizo sio vitabu zinakubalika.
Kidogo rafiki yangu, hiyo Makabayo iko ndani ya nini?
Subiri mwalimu,
Hebu kidogo rafiki yangu Daudi, tubishani.
hakuna mtu anabishana.
Na kuuliza swali, nisikilize, nisikilize, nisikilize tena.
Nimetoa Makabayo,
Hiyo Makabayo iko ndani ya nini?
nimekusikia. Naam, iko ndani ya tafsiri ya imprimatur ya Biblia.
Kumbe Makabayo iko ndani ya si ndani ya
Ehe, iko kwa Makabayo katika kitabu cha Makabayo Biblia.
nini? Sasa ulikuwa takbir.
Allahu Akbar. Makabayo ni nini?
Sijui.
Sawa, sasa sikiza nikuelimishe. Msomaji tusomee hapa.
Mzee tulia. Acha mapepo.
Inasema hivi
Ngapi ngapi?
ni nyuma mwalimu maelezo.
Sikanikataza nitoe maelezo, msomee, lakini alafu nimuulishe haya pia mimi kwa sababu kakataa.
Deuterocanonical, vitabu 7 vya Agano la Kale vilivyoongezwa katika kanoni ya Kanisa Katoliki katika
Agano gani?
pamoja na tofauti kadhaa katika kanisa la Mashariki, lakini sio katika kanoni ya Biblia ya Kiebrania. Vitabu hivyo ikiwa ni pamoja na nyongeza ni ya hekima ya Joshua bin Sira, hekima ya Suleimani, Baruki ya kwanza ya pili, Makabayo ya kwanza na ya pili, Tobiti, Yudithi na nyongeza katika zinaendelea.
Haya.
Haya, sasa mwalimu, andiko ambalo ulitoa si katika baadhi ya vitabu vya Wayahudi ambavyo ni hii kanoni hii hapa, hii yenye 66. Wewe umetoa katika vitabu vya nyongeza. Sasa hii kitabu ya Makabayo imeongezwa wakati Septuagint version imetafsiriwa miaka 200 kabla ya kuja Masihi. Lakini Masihi akikuja, ambaye ni nabii ambao unamkubali, Anasema hivi, Torati haijatanguka. Sasa tutafuata Masihi ama tutafuata vitabu ambavyo vimekataliwa?
Sasa umesoma wapi maneno hayo?
Ndugu yangu, nauliza hivi.
Mimi ndio nakujibu kwanza.
Tumesoma katika maelezo ya hizo vitabu.
Wapi? Naomba haya, naomba haya.
Haya ndio hii 5:17 Mathayo.
Naomba haya.
Unataka haya?
Aya Makabayo imeongea
Mimi nishatoa.
nini? Mpe maiki huyo atuoneshe.
Subiri, wacha
Mpe maiki arudie. Unasoma aya gani? Mwalimu wangu unasoma aya gani?
Ile ya hapana, hapana mwalimu.
Hapa kuna aya hapo. Sasa sisi tunaomba aya kwamba hiyo Makabayo ni kuongezwa, iliongezwa.
mwalimu, sikiza, iko.
Unayo andiko kwanza? Toa.
Haya, 5:17 Mathayo.
Mpe.
Asome.
Sijakuja kutangua Torati. Mimi sijauliza hivyo. Wewe umesema Biblia imeongezwa.
Nasema hivi, msidhani ya kuwa nalikuja kutangua Torati au manabii.
Ehe. Naam.
La, sijakuja kutangua bali kutimiliza. Kwa maana amin nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitapondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka hata yote yatimie.
Ndio. Nute. Ha? Mpe maiki, mpe maiki.
Ndugu yangu, nabii wako ambao unamkubali wewe anasema hivi, Torati haitatanguka, yodi moja wala nukta moja haitatanguka. Sasa tufuate nabii ambaye anakubalika dunia mzima, ama tufuate vitabu vya nyongeza ambavyo vimeongezwa na Wakatoliki? Ndugu yangu, naona hapo kuna dosari kubwa sana.
Aya, umemaliza?
Sijamaliza, ndio naanza. Point number 1 ni ati manabii ambao wanakubalika, ikiwemo Masihi dunia mzima anakubalika na anafuatwa, anasema ya kwamba Torati haiwezi tanguka, mbingu na nchi zinaweza ondoka, lakini yodi, unajua nini maana ya yodi ama nukta? Ni ka point, haiwezi toka kwa Torati. Sasa wewe unakuja unatuambia ati Torati imeharibika kivipi?
Mimi ama Biblia?
Maandiko ambayo umesoma, ndugu yangu, sikiza, angalia,
Subiri kidogo Daudi. Mimi sikupei muda uongee hivyo. Sitaki ni hatuendi hivyo. Mimi ama Biblia?
umetoa aya kwenye Biblia Wamakabayo wa kwanza 2, nikakuthibitishia Makabayo ni vitabu vya nyongeza.
Wapi? Sasa usiseme mimi, sasa unanisingizia nini? Kwa maneno yako.
Makabayo si nabii, ni nabii yupi?
Kwa maneno yako.
Wapi nabii yupi?
Kwa Esa nabii yupi?
Makabayo ni nabii yupi? Esa nani amesema ni nabii? Mimi sijasema Esa ni nabii.
8:8 Yeremia, chukua maiki.
Ehe, wasemaje tunayo Torati na
8:8 Yeremia. Peana maiki Daudi. Ni nini baba bla bla? 8:8 Yeremia. Wewe sikiliza, mimi nikubishana na unabishana rafiki yangu.
Nasema hivi 8:8 Yeremia,
Hatujakuja kubishana.
mwasemaje sisi tuna akili na Torati ya Bwana tunayo pamoja nasi, lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya kuwa uongo.
Tunayo? Nini? Nini? Mpe maiki. Biblia inasema Torati imefanywa nini?
Yeremia 8:8 inasema ya kwamba kalamu ya waandishi ya uongo imeifanya kuwa Torati kuwa uongo.
Nini hiyo?
Kalamu ya waandishi, kalamu ya waandishi kama Makabayo ndio inaifanya, ni kalamu ya waandishi ndio wameandika, ndugu yangu.
Nini hiyo?
Sasa sikiza.
Nasema hivi, sikiliza kwanza.
Haya.
Andiko linasema Torati imefanywa nini?
Naam. Uongo.
Ni kweli ni uongo?
Sasa subiri nikueleze.
Ni ukweli ni uongo? Nijibu alafu nikupe maiki. Ni kweli ni uongo?
Andiko ambao umetoa kwenye Yeremia 8:8 inasema
Nini?
imefanywa kuwa uongo, imefanywa kuwa uongo na kalamu ya waandishi ya uongo.
Na nini? Nini hiyo? Nini hiyo imefanywa kuwa uongo?
Torati
Kwa hivyo Torati imefanywa nini?
ikifanya iwezi kuwa, hapana.
Chukua maiki. Chukua maiki.
Wewe tukikufanya mwizi huwezi kuwa mwizi.
Chukua maiki, chukua maiki.
Haya.
Huwezi nifanya mwizi na mimi si mwizi. Maneno ya uongo hayo. Maneno ya uongo. Wewe andiko limeko wazi. Na ili kujua Torati imeharibiwa, subiri 12:26. Mpe maiki huyo. Sikiliza na mimi nikupe dozi moja tu. 12:26 Marko. Wewe Daudi leo umekuja vizuri. Sasa ina maana Wakristo mnapingana usiku na mchana. Au utawahi kuta Muislamu anapingana?
Na mbili ngapi Marko?
Yaani sisi safi kabisa. Kunja ngumi Muislamu, kohoa kidogo. Takbir!
Allah.
Yaani wewe ukiwa Muislamu kifua mbele. Hakuna kafiri mfano wako anaweza kuja kuthibitisha Biblia. Twende.
Inasema 12:26 Marko, na kwa habari ya wafu ya kwamba watafufuliwa, hamjasoma katika kitabu cha Musa sura ya kijiti?
Ndio. Sikiliza Daudi hiyo. Safi. Mpe mic. Sikiliza swali.
Naam.
Biblia inasema kwa Torati kuna sura gani?
Ya kijiti.
Tunaiomba.
Sura ya kijiti Kutoka 3.
Ndio. Sio aya.
Mwalimu, umeuliza sura, mimi nakupa.
Nasema hivi, mimi najua kwenye unaenda.
Mwalimu,
Subiri kidogo, chukua maiki na nirudia andiko. Sikiliza vizuri wewe, kama Suratul Bakara, hiyo ni sura.
Na kwa habari ya wafu ya kwamba,
Tunataka sura. Sio kijiti kiongee na moto, sura.
nasikiza mwalimu,
Suratul Imran.
Na kwa habari ya wafu ya kwamba watafufuliwa, hamjasoma katika kitabu cha Musa sura ya kijiti?
Mpe.
Jinsi
Sura gani?
Ya kijiti.
Iko wapi?
Kutoka 3 asome.
Sura ya mpe maiki.
Kijiti. Kutoka 3
Mpe maiki.
ako nayo.
Sijakuuliza Mungu kuongelea kwa kijiti mimi, nimekuuliza sura. Kama ni sura ya kuongea kwa kijiti na Qur'ani iko. Nakuuliza sura ya kijiti iko wapi? So hakuna haya hiyo, soma usikilize. Isome. Subiri kwanza, soma haya.
inasema Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katika ya kile kijiti, akasema, Musa, Musa.
Kile kijiti.
Mwalimu, bebeni huyu mtu bana.
Mpe maiki Daudi. Mpe maiki Daudi. Daudi.
Mzee atatulia tu.
Sikiliza Daudi. Daudi, nisikilize. Kama ni hayo maneno ambayo umetoa tatu tatu, sikiliza kidogo.
Naam.
Pia kwa Qur'ani kunayo.
Sasa
Sikiliza. Pia kwa mzee nini wewe usivuruge muhadhara mzee.
okay. Sasa mwalimu, naomba tupatane hivi na naomba nikueleze jambo kidogo hapa eh.
Takbiri Waislamu. Hebu chukua maiki kidogo rafiki yangu. Daudi hapa sijakuja kubishana. Takbiri.
Akbar.
Hebu nione Waislamu hapa. Mlevi huyu Omero, kile manto Morome, hata huyu ni Mmeru.
Yeah. Meru.
Hebu kaa hapa kidogo rafiki yangu. Mzee Muislamu. Muislamu. Eh? Hebu uleta kiti moja hapa inshallah. Wewe umekuja kusilimu? Bado acha mzee akae hapo. Mzee kaa hapa kidogo inshallah. Panapo wazee paharibiki. Naona kunjoo hapa kuna ingine wewe kuja wewe hapa. Kaa hapo mzee. Hebu Waislamu pande hii inshallah. Asante. Waislamu takbir. Waislamu takbir.
Allah.
Akisema unakuwa ndio huyo Mungu anasema.
238 inasema hivi mwalimu,
Sikiliza Mungu, alafu umpe mzee ulize swali na huyu jamaa wa Ndudi.
Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu
Sikiliza vizuri hiyo ndugu yangu, Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu.
alilotupamba kweli nanyi Waislamu.
Mpe. Mwenyezi Mungu anakuambia na wewe uwe nani?
Niwe Muislamu.
Saa ngapi? Si umesema Mungu akisema unafuata? Saa ngapi?
Mungu akisema
Si ndio amesema? Kweli nani?
sawa, ni neno la Mungu ambalo amesoma, si ni kweli?
Kweli.
Lakini kwa roho yangu, kama Mungu ataninenea kwa roho yangu, hapo ni sawa.
Na umemaliza. Wewe mtoto una hekima. Uliza swali moja basi nikupe ndugu yangu hapa akufanyie vitu. Swali unalo? Swali yote, mbona Waislamu wana swali? Mbona wanatawadha? Mbona wanaoa bibi nne? Mbona wanaenda huko Maka? Mbona wanafunga? Mbona wanaacha ndevu? Mbona hatuoi bibi wawili? Tumeambiwa tunaoa kwa kutimiza manini kile kinahitajika.
Ona wanaua,
Kama una nguvu huku huwezi.
Okay, niko na swali.
yaani umenipiga full
Uliza.
Hii dini ya Kristo huwa mnasema si dini ya kweli.
Ongea na maiki kabisa.
Nasema hivi, hii dini ya Kristo huwa mnasema si ya kweli.
Safi.
Hii Christianity. Ningependa kujua kwa nini hii dini yetu si ya ukweli.
Abasi anajua, mimi sijui.
Haya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa hiyo sasa tunarudi raundi ya pili sasa. Rafiki yetu anauliza swali mzuri. Ati nyinyi mnasema hii Ukristo si dini ya kweli. Kwa nini mnasema Ukristo sio dini ya kweli? Kwanza nani husema maneno hayo kwanza?
Ya, Waislamu wengi uniambia hivyo.
Wao kuambia hivyo.
Yeah.
Sababu ya kuambia hivyo ni sababu ni hii. Hebu nisomee 21:92 kwanza, Nasor Hamis. Alafu naitwa nani kwanza?
Naitwa Joe.
Joe.
Yeah, Joe.
Ah, asante sana. Mimi naitwa Abbas. Sasa Joe, wacha kwanza nikwambie sababu ya kwanza 21:92.
21:92 nasema baba, audhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Angalia hapa.
Alafu kabla usome mwalimu.
Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Manabii hawa wote, dini yao ni moja, nayo ni Uislamu.
Manabii hawa wote Aha. Mpe huyo. Kumbe manabii wote dini yao ni ngapi?
Ni moja.
Asante.
Na dini hiyo inaitwa nini?
Islamu.
Asante. Unaweza nitajie manabii watatu na wajua?
Naweza.
Hebu nitajie mmoja.
Elijah.
Wa pili?
Musa.
Wa tatu?
Yesu.
Yesu ni nabii, sio eh?
Yeah.
Kwa hiyo kama Yesu ni nabii, dini yake ni gani?
Uislamu.
Uislamu. Sasa wewe ukiwa Mkristo umetoa wapi? Kama Yesu Muislamu, wewe ukatoa wapi Ukristo? Na manabii wote Waislamu.
Kulingana na maandiko hapo ni kweli, siwezi pinga maandiko ya Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ndio.
Na kwangu mimi ni ile kuzaliwa. Unajua wakati mwingine ukizaliwa unajipata kwa ile dini.
Kweli kabisa.
Sasa mambo ingine unajipata tu.
Ndio. Okay. Kwa ufupi wewe umejipata tu Mkristo kwa sababu wazazi wa Kristo.
Hivyo sasa.
Miaka ngapi sasa hizi umefikisha?
Niko na 32 years.
Asante. Unaishi kwa wazazi, umetoka?
Nishatoka kwa wazazi.
Aha. Bi maana uko na nyumba yako, sio?
Yes.
Kwa hiyo inamaanisha wewe mwenyewe unafanya decision yako, sio?
Hapo ni kweli.
Sasa ulipozaliwa kule ulikuwa hauna decision, sio?
Yeah.
Kwa hiyo ina maana saizi uko na decision.
Yeah.
Haya. Sasa kama uko na decision, mpatie huyo 3:19 Quran. Nataka ufanye decision sahihi.
3:19 inasema hivi,
Nataka nikupe option mbili, alafu wewe uchague moja. 3:19 Qurani, twende.
inasema hivi mwalimu, 3:19.
Naam.
Bila shaka, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Bila shaka. Sawa. Ni nini? Mpe. Option A, dini ya haki mbele ya Mungu ni nini?
Uislamu.
Ni Uislamu. Hiyo ni option ya kwanza, sio? Haya, option ya pili 15:18 Wakorintho wa kwanza. Wa kwanza 15:18. Twende mwalimu. Hii ni option B.
15:18 inasema hivi,
Nataka sasa umake decision kama mtu mzima ambaye unakaa kwako, uko na ID, uko na family, mwenyewe unaendesha mambo yako. 15:18 Wakorintho wa kwanza.
inasema hivi mwalimu, na hapo wao nao waliolala katika Kristo
Naam. Na hapo wao nao waliolala katika Kristo, mpe huyo ndugu yangu, waliolala katika Kristo wamefanyaje?
wamepotea.
Wamepotea.
Wewe si ni Mkristo, sio? Wewe Mkristo si Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Ukilala unalala kama nani?
Mkristo.
Ukiamka unaamka kama nani?
Mkristo.
Ukitembea unatembea kama nani?
Mkristo.
Mimi ni Muislamu kweli?
Yeah.
Nikilala nalala kama nani?
Mkristo.
Mimi nikilala, nikiamka naamka kama nani?
Muislamu. Muislamu. Muislamu.
Nikitembea natembea kama nani?
Kama Muislamu.
Andiko inasema wanaolala kama Wakristo wamefanyaje?
Wamepotea.
Kwa hiyo ina maana umefanyaje? Umeona habari hizo? Kwa hiyo Waislamu wakisema si dini ya haki, si Waislamu wanasema, wao wamesikia maandiko ikisema kwamba anayelala kama Mkristo amepotea, ndio wanakuambia wewe ili ukafanye reference. Ushanipata vizuri? Sasa hebu niambie rafiki yangu, wewe sasa, option ya kwanza nimekupa, dini ya haki ni Uislamu. Option ya pili nimekupa, nisikilize rafiki yangu, unasikia vizuri?
Nasikia wewe.
Nimekupa option ya kwanza, dini ya haki ni Uislamu. Option ya pili, anayelala katika Ukristo amepotea. Wewe utachagua gani, A ama B?
Kwa kusema kweli,
Kusema kweli,
mimi ni Mkristo
ndio
na kuna maswali ningependa niulize nijibiwe.
hiyo swali utauliza. Nakupa kwanza option. Option ya kwanza, dini ya haki ni Uislamu.
Yeah.
Option ya pili, ukiwa Mkristo umepotea. Sasa kwa hizi mbili, wewe unachagua gani? Unachagua A ama B?
Eh.
A.
Yeah.
Kwa hiyo kama umechagua A, inakubidi uwe Muislamu, kwa maana usilimu ukuwe Muislamu, alafu uwe kama Yesu, uwe kama Ibrahim, uwe kama mimi na uwe katika dini ya haki. Unasemaje nikusilimishe?
Kwanza ningeuliza swali moja.
Unataka kuuliza swali moja?
Yeah.
Haya, ulize hilo swali.
Biblia, nyinyi mnaamini Biblia ni ya ukweli, imeandikwa kwa ile njia inafaa?
Ndio. Nini Biblia?
Yeah.
Kwanza kuna kitabu duniani inaitwa Biblia.
The Bible.
Eh?
Bible.
Manake ukiniuliza Qur'ani, mfano, hebu mwalimu chukua hii andiko Qur'ani, mic 17:9 Qur'ani. Mfano tu ni kuoneshe kitu. Kwa sababu ukiniuliza naamini Biblia, wewe sasa unioneshe kitabu kinachoitwa Biblia. Mimi nakuonesha hiki kitabu 17:9, twende.
Nasema hivi, hakika hii Qur'ani
Naam. Hakika hii Qur'ani, hebu inue juu.
inaongoza katika njia iliyonyooka kabisa.
Hebu inue hiyo Qur'ani juu.
Hakika hii Qur'ani inaongoza katika njia iliyonyooka kabisa.
Hakika hii ndio. Aya ifunge, mpatie mic. Hiyo ni Qur'ani, aya ndani imesema hiyo ni nini?
Quran.
Qur'ani. Kwa hiyo Qur'ani imejitaja na inajitambua kama nini?
Kama Quran.
Kama Qur'ani. Wewe uko na andiko ndani ya Biblia kwamba kuna neno linaitwa Biblia ama kuna kitabu andiko ambayo kwamba hiyo kitabu inajitambua kama Biblia, uko nayo?
Sina.
Hauna. Maana duniani ukiona pahali imeandikwa Biblia, hiyo ni cover. Uking'oa kikava, hiyo kitabu haina jina. Na ndiyo maana wengine wakagundua kumbe Biblia sio kitabu ya jina hii, wakatoa wakaita neno la Mungu. Siku hizi neno Biblia utabaki ukiitaita Biblia, mwisho utakosa hiyo kitabu. Mungu hakuteremsha kitabu kinaitwa Biblia. Mungu aliteremsha kitabu kinaitwa Taurati. Musa alipewa kitabu gani? Musa.
Musa. Torati.
Taurati. Daudi alipewa kitabu gani?
Zaburi.
Yesu alipewa kitabu gani?
Injili.
Very good. Haya, Biblia alipewa nani? Biblia alipewa nani?
Sijajua.
Umeona eh? Sasa hakuna duniani kitabu kwamba Ukristo hawezi kukupeleka wapi?
Namaanisha hivi, uwe Mkristo ama uwe
Wao umesema dini haiwezi kupeleka wapi?
dini iwezi kupeleka kwa Mwenyezi Mungu.
Asante. Wewe ni dini gani?
Ile kitu mimi ni Mkristo,
Asante. Kwa hiyo inamaanisha Ukristo hawezi kupeleka kwa nani?
haiwezi nipeleka kwa Mungu.
Asante sana. Very good.
Da.
Si, mpe huyo sasa. Huyo maneno umesema ni kweli. Wakorintho wa kwanza 15:18 rudia, alafu ngua Qur'ani 40:40. Kama Ukristo haiwezi kupeleka kwa Mungu, pole. Ama sivyo Waislamu. Si nakwambia tu pole. Wewe kwa nini unakaa kwa dini haiwezi kupeleka kwa Mungu? Na unajua haitakupeleka, unafanya huko nini? Wakorintho wa kwanza 15:18 rudia haraka haraka.
Nasema hivi, na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Ndio. Wamefanyaje? Unaona, mpe huyo. Kumbe wewe ukiwa Mkristo utakuwa umefanyaje?
Umepotea.
Umepotea. Ina maana kwamba kweli Ukristo haiwezi kupeleka kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu. Haya, mpe huyo 40:40 Qurani. Sikia sasa Uislamu.
Angalia
Kumbe Ukristo haikupeleki popote. Na Wakristo sikilizeni vizuri, Ukristo haikupeleki popote.
afanyaye,
Sasa angalia Uislamu 40:40 Qurani.
anasema hivi mwalimu wangu, afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake, na afanyaye wema akiwa ni mwanaume au mwanamke naye ni Muislamu,
Naam. Na huo twende, afanyaye wema akiwa mwanaume au mwanamke. Unaona, afanyaye wema akiwa mwanaume naye ni mwanamke pia ni Muislamu,
basi hao wataingia peponi.
mpe huyo. Kumbe Waislamu wanaume na wanawake wafanyao wema wanaingia wapi?
Mbinguni.
Wanaingia wapi?
Peponi.
Peponi. Kwa hiyo kumbe Uislamu wetu utaweza kutupeleka wapi?
Peponi.
Na Ukristo wako haukupeleki wapi?
Lakini
Sio lakini, sio lakini.
nasema
Subiri kidogo, usibadilike. Wewe ulisema wewe na Ukristo wako haukupeleki wapi?
kuna mambo hukusikiza vizuri.
Nilikusikiliza.
Nilisema dini iwe ya Islamu ama Kristo iweze kupeleka mbinguni.
Si kweli, kwa sababu mimi nimekutolea aya inaonyesha kwamba sharti uwe Muislamu ndio utaenda peponi, na aya ziko nyingi zinaonyesha dini itakupeleka peponi. Mungu anasema anaitaka dini ambayo si ya Kiislamu, Mungu hataikubali na siku ya mwisho anaenda motoni. Kwa hiyo wewe ili uende peponi lazima uwe Muislamu. Kwa hiyo dini ya Uislamu peke yake ndio ina tiketi ya kupeleka mtu paradise. Ukristo haina tiketi ya kupeleka mtu paradise. Ukiwa Mkristo umepotea, umesema kwamba ikupeleki wapi?
Nimesema hivi, dini Hakuna dini yoyote katika ulimwengu ambayo itakupeleka mbinguni.
Ambayo haya mpe huyo.
Ile kitu itakupeleka ni matendo ya mtu mwenyewe.
Subiri, subiri, subiri. Sasa hii maneno unaizungumza, angalia. Asante. Hiyo matendo lazima uwe kwa dini. Ukitenda matendo bila dini hakuna mahali unaenda, kwa sababu kuna watu ambao ni Illuminati, sio? Wanafanya mambo mazuri, wanasaidia watu, wanaenda kwa TV tunaona tena, wanaitwa Freemason Society na wanasaidia. Kuna Wahindi wanaabudia ng'ombe.
Gani hao?
Haya, dhani hiyo. Basi kesho utaendelea inshallah. Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kesho tutaendelea baada ya asri.